Wacha ukatoa usukani.
For this we pray in Jesus' name.
Na hili twaomba katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Greet a brother, tell them, "I'm blessed."
Salimia aliye mkono wako wa kuume na kushoto,
Tell them, "I'm blessed."
waambie nimebarikiwa,
And then you can take your seat.
alafu unaweza keti.
We want to continue with the message that we are sharing last week
Nataka kuendelea na ujumbe tuliokuwa tunashiriki juma lilipita
concerning a place in God.
kulingana na hiyo ujumbe, mahali katika Mungu.
Meaning a place of God by which we can be blessed,
Inamaanisha mahali katika Mungu ambapo tunaweza barikiwa,
we can find refuge and provision,
tunaweza pata maficho na hata kutimiliziwa,
a place prepared by God for us,
mahala papo pameandaliwa na Mungu mwenyewe,
a place appointed as a position for God's assignment
mahala ambapo pamewekwa pa majukumu ya Mungu,
or a specific location.
ama mahala ambapo ni asili.
But we settled on number 5,
Lakini tukaweka nambari 5 ambao ni
which is that it is an attribute of God.
ya kwamba ni tabia yake Mungu,
It is a property,
ni mali asili,
how God behaves,
vile Mungu huwa,
how God does things.
vile Mungu hufanya mambo.
So that's what we are looking at.
Na hapo ndipo haya ndio tulikuwa tunaangalia,
That when we are talking of a place by God,
ya kwamba tunapoongea juu ya mahali katika Mungu
we are referring to the character of God,
tunatazamia ile tabia ya Mungu,
where He gives us an opportunity,
mahala anatupa nafasi,
where His grace can be tapped in.
mahala neema yake inaweza chiliwa.
In Ephesians 2:8,
Katika Waefeso 2 mstari wa 8,
"For by grace you have been saved through faith, and that not of yourself, it is a gift of God."
kwa maana mmeokolewa kwa neema, si kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
And because we shared
Na kwa sababu tulishiriki
about the place in by God,
kuhusu nafasi katika Mungu,
where you can see Him, you can talk to Him, and you can hear Him.
mahali unaweza muona, unaweza ongea naye na unaweza msikia.
And we also shared on how you can inquire from God.
Na pia tukaona vile unaweza kuulizia kutoka kwa Mungu,
And the way you inquire from God, we said, as soon as you set up worship,
na tukaona wakati unaulizia kutoka kwake, mara tu unapoanza kumwabudu
God knows that you are setting a stage for Him to communicate back and to have fellowship with you.
Mungu ujua umeweka nafasi ili ukaweze kuwasiliana naye, naye akaweza kuwasiliana nawe.
Praise the Lord.
Jina la Bwana litukuzwe.
We had scriptures there which I don't want to repeat.
Tulikuwa na maandiko pale, hakuna haja ya kurudia.
Number 2, if you just come to the house of God,
Jambo la pili, unapokuja tu nyumbani mwake,
He knows that the purpose of you coming to His house is to have fellowship with Him.
anajua lengo lako la kuja katika nyumba yake ni ukawe na uhusiano naye.
And you look at somebody who comes to your house, you know they don't just come.
Na unapoona mtu amekuja kwako, akuji tu kwa ajili ya kuja.
As soon as you see somebody knocking at your door and they enter the house,
Mara tu mtu anapokuja kwako kubisha na kuingia ndani kwa nyumba yako,
you don't go back to your bedroom.
unajua kuna sababu,
You don't go back to your bedroom, but you go there and pay attention to the purpose of his coming.
na unafaa kuwa makinifu na kusikiza lengo lake la kuja.
So God says this is his house of prayer.
Kwa hivyo Mungu naye anasema hii ni nyumba yake ya maombi.
So the moment he sees you coming here,
Mara anapoona tu wewe unakuja hapa,
I wish you would be awake on this secret that I'm speaking. Unajua wengine wapita tu kitu kizuri.
Natumai mngekuwa makinifu mupate yale ninayosema. Wengine wanapitwa tu.
God has given a very, very good example, which has already passed some brethren here.
Mungu ametupa mfano mzuri tu ambayo imepita wapendwa wengine hapa tu.
Why did you come? If such a thing will pass, let me repeat it so that you can get it.
Kwa nini uje ikiwa jambo kama hili litakupita? Wacha nirudie tena.
That as soon as somebody comes to your house, you don't go to your bedroom or you don't go away from them. But the fact that somebody has come to your house brings you to your sitting room, to a place where you want to know why he has come.
Ya kwamba mtu anapoingia kwako auwepi na kuenda mahala pengine popote ama huko chumba cha kulala, bali unakuja katika chumba cha kukaa kumsikiza yale aliyonayo.
And the Lord your God and the Lord my God,
Na Mungu wako na Mungu wangu
he says that this house that we build here,
anasema ya kwamba hii nyumba
or if it was under a tree,
yoyote hata ikiwa ni chini ya mti,
and we said and agreed that this is where we will have church.
na tunakubaliana mahali hapa sasa ndiyo kanisa.
As soon as you come there,
Mara tu unapokuja pale,
he comes to you.
anakuja kwenu,
He comes. He wants to know why you have come to his house.
maana anataka kujua ni kwa nini umekuja kwa nyumba yake.
Urabashangarabasika. There's a time somebody went to visit another one.
Amen. Wakati wa baadhi yetu tunaenda kusalimia wengine,
And when this person went to visit this man,
na wakati huyu mtu amekuja kutembelea huyo mtu,
this man and the wife left and they went away.
huyu mtu pamoja na mke wake wakatoka na wakaenda.
Let me tell you that that man has never been in that house again.
Na wacha nikwambie, huyo mtu aliyetendewa hivyo hajawahi rudi mahala pale tena.
God cannot do that.
Na Mungu hawezi kufanya hivyo
Even now, if I tell our Sister Caroline, "Sister Caroline, I'm coming to visit you today," nakuambia Caroline atatoka hapa mbio kwenda kutengeneza kwanza kunipokea vile nitakuja.
hata leo. Amen.
Si hata saa hii unaona tu roughly what you can run to do. Kama ni kufagia, kama ni kuosha, kama ni hata wewe mtoto wa baba. And the Lord your God,
Na Mungu Bwana wako,
this Lord whom we don't want to pay attention to throughout the week,
huyu Bwana ambaye hutaki kumakinika kwake,
he is far away from us
ako mbali nasi,
because we don't show interest to come to his house.
maana hatuonyeshi matamanio ya kuja katika nyumba yake.
But anyone who is coming here for morning glory,
Lakini wale wanaokuja hapa kwa ajili ya utukufu asubuhi,
anyone who is coming here for prayer or anything,
mtu yote anayekuja hapa kwa ajili ya maombi ama chochote,
the Father comes down. The Father comes down.
Baba ushuka chini.
Praise the Lord.
Amen.
If you know that, my brother, my sister,
Ikiwa najua haya, ndugu yangu, dada yangu,
that's why I was telling brethren when we were having prayer and fasting, I was so excited with what God was telling me.
ndio maana nilikuwa nimeambia wapendwa, wakati tulikuwa na maombi ya kufunga, mambo ambayo Bwana alikuwa ananiambia,
I looked at the brethren, how they were here and there and here and there.
nilikuwa naangalia wapendwa vile walikuwa hapa na pale na pale,
And I saw as if it were
na nikaona ni kama,
shelves here. Shelves.
yani kuna ni katika kama vile kwa duka
Shelves here which are arranged,
kule kunawekangwa bidhaa, vyombo pale kwa duka,
where they have arranged peace
mahali pamepangwa amani.
for the disturbed heart, where there is arranged healing for the sick,
Mahali pamepangwa uponyaji wa nafsi,
where there is arranged a job
mahali pamepangwa ajira
for Steve. Ni Steve.
kwa ajili ya ndugu yetu Steve,
Eh? Mnisamehe tu, unajua sasa mnafanana, majina yanapotea. A job for Emmanuel.
kazi kwa ajili ya Emmanuel,
A husband for the unmarried. They are all here, all these shelves here.
Bwana kwa yule ambaye hajaolewa, wote wako hapa, na mke kwa ajili ya yule hajaoa.
And a wife. And a wife. Because of Boniface. Don't ask me who is Boniface.
Amen.
But there is a wife somewhere here.
Lakini kuna mke mahali,
There's a husband here.
kuna mume,
There's a car here and there's land.
kuna nchi na hata kuna nyumba.
Even for Yamai, there's a wife somewhere here.
Kuna mke mahali hapa na nyumba.
And a house. Shelves are here.
Yaani zile mpakala, zile mahala pa kuwekea vitu tumepanga.
You know, when I was praying here, I saw.
Na hivyo ndio niliona.
And I saw a lot of my properties and a lot of farming and a lot of harvest.
Na nikaona bidhaa nyingi, vitu vingi zangu na hata mavuno.
And a shelf of my traveling, going and coming, and of my relationship with people.
Na hata mahala kwa ajili ya kusafiri kwangu na uhusiano wangu na watu wangu.
I saw shelves.
Nikaona mahala pa kuweka bidhaa.
And as we come, everybody is busy as his shelf.
Na ninapoingia kila mtu ako na shughuli.
More cars, I see
Naona watu wengi zaidi.
motorcycles are parked here.
Naona magari mengi hapo.
Now there's no even one motorcycle parked out here.
Lakini hapa ni kamoja tu ka apostle.
So ununue tu ka motorcycle pia unipakie hapa.
Simununue tungine tu tuwekwe hapa.
Hata kama kameharibika, sukuma tu leta.
Kalete utukufu kwa Mungu. Hallelujah.
Hata kama kameharibika, kanatengenezewa hapo, kaseme leo nimekasirika na motorcycle zenye ziko Ketia.
Hey. Hallelujah. Zimewekwa huko mingi sana.
Na zenye zinakuja hapa zinakujia Ketia. The motorcycle which is supposed to come here, they end up going to Ketia.
Zile zinafaa kuja hapa zimeenda huko Ketias.
Yet here, my brethren, is a shelf of life.
Na ingali hapa ndiyo mahala pa uzima.
The crown that is everlasting.
Kikofia ambayo haichakai ni ya milele.
Don't you see this? Don't you see?
Je, hamuoni?
You don't see this.
Muoni haya?
People don't see.
Watu hawaoni.
So they go back and this place is empty.
So wanaenda zao na mahali hapa panakuwa patupu.
What we are saying is these children of God,
Natumai mngeona haya watoto wa Mungu,
that when you come here,
ya kwamba unapokuja hapa
there's a place in God where His grace is released on you.
kuna mahala katika Mungu, mahala neema inaachiliwa, na mradi unaingia,
And that as soon as you come, God says, there I am.
Mungu anasema hapo mimi nipo.
Where two or three are gathered in my name,
Mahala wawili watatu wamekusanyika kwa jina lake.
know that I shall come.
Sio ati nitakuja, bali nimo hapo, nipo.
There I am. Give hand of the Lord.
Oh, pigia Bwana Yesu makofi.
If you can't believe in yourself, look for somebody, look for another three people, so that you are two, and then God there He will be.
Ikiwa ujiamini wewe mwenyewe uko peke yako, tafuta mwingine, wawili, muwe watatu.
My sister, if your business is disturbing you, just get another two people and come with them here.
Dada yako ikiwa biashara yako inakusumbua, chukua wengine wawili muje hapa, na hapo naye Mungu atakuwa.
And there God will be. If you are fish, you are selling fish and fish is getting rotten, you are selling bread and the bread is being eaten by
Ikiwa unauza samaki, unauza mkate, zinaozea pale kwa duka,
and it's the rats that are eating your bread.
na ni hizo vitu zinakula mkate yako.
If you are not careful, they are going to ask you for tea so they can eat your bread better.
Ukikuwa kosa magharibi, wataitisha hata chai ndio wateremshe pia na hiyo mkate.
This is the place to stop those rats eating your bread.
Ikiwa unataka kusimamisha hiyo panya kula mikate yako,
Let me tell you, children of God, there are shelves here.
acha niwaambie watoto wa Mungu, kunazo mahala pa kulea vyo bidhaa hapa,
And this touched my heart. And I pray to God, I told God, my Father,
na ninaomba Mungu Baba,
I pray for my brothers and sisters
naombea ndugu zangu na dada zangu,
that this business in your house,
ya kwamba hii biashara iliyo katika nyumba yako
over this business in your house, will flourish.
ama hii biashara iliyo katika mkono wako ikaweza kuendelea, wanaume na wanawake watakuja waweke gari zao pale nje na wadogo wao,
Men and women will come, parking their cars outside there, coming with their little ones. And let me tell you, the Father will be there.
na wacha nikwambie, Baba naye atakuwa pale.
Si huko kuwa kuna wafanyikazi wengine hao wanaosimama chonjo chonjo hawa wafanyikazi wa nini? Kuna malaika pia wako hapa.
Amen.
Chenye hujajua, hujapata, chenye unataka kusaidiwa, the angels of God are here.
Malaika wa Mungu wako hapa.
They are ministering spirits.
Wao ni roho zinazotuhudumia.
Now they are just idle here.
Sasa ziko hapa tu bila kazi,
Like the one for Gideon.
kama vile yule wa Gideoni
He just went and he sat in a chamber tree
alienda tu na kukaa hapo kando kwa jiwe,
because Gideon didn't know how to harvest.
maana Gideoni anajua jinsi ya kumkamata,
Yet in him
Igali ndani yake.
He had the provision to save Israel.
Alikuwa na hiyo shawishi ya kuokoa Israeli,
Yet he was hiding like Israel.
lakini alikuwa amejificha kama Israeli.
A person who was supposed to deliver others
Mtu ambaye alikuwa anafaa kukomboa wale wengine, lakini hata hawezi jikomboa mwenyewe.
cannot even deliver himself. He didn't know.
Hakujua.
You may not know that you can deliver yourself
Huenda ukawa haujui unaweza jikomboa na watu wako, lakini Mungu anajua juu yako.
and your people, but God knows about it. So that's one thing we shared, children of God, that there is a place in God,
Kwa hivyo hilo ni jambo moja ambalo tulishiriki, watoto wa Mungu, na kwamba kuna mahala katika Mungu
and one place in God where you can tap in his favor
na mahali pamoja ndani yake Mungu ambao unaweza kumbatia kibali
is coming to his house.
ni kuja katika nyumba yake.
In Judges 20:18, that's where we shared.
Katika Waamuzi 20
Verse 18, that's what we shared.
mstari wa 18, hapo ndipo tulishiriki,
Then we came to number 3, that's where we stopped.
na alafu tukaingia nambari ya 3 ambapo tulikomea.
A place in God, a garden,
Mahala katika Mungu ambao ni shamba, mahali pa kukaa, mahali ambapo ni pazuri, mahali pa utawala,
a residence, a state, a domain, like it was for Adam and Eve.
kama vile ilikuwa kwa Adamu na Hawa.
And we said, my brethren, for you to know
Na tukasema wapenzi, ili tukajue
that God really is using you
ya kwamba Mungu kweli anakutumia
is when you maintain your domain.
ni wakati unadumisha enzi yako.
That one I will read. Jude 1:6.
Na katika Yuda 1:6,
And the angel of the Lord, the angels of, sorry, and the angels who did not keep their proper domain, but left their own abode, he has reserved in everlasting chains under darkness for the judgment of the great day.
Na malaika ambao hawakulinda enzi yao wenyewe, lakini wakayaacha makao yao yaliyowahusu, amewaweka katika vifungo vya milele chini ya giza kwa hukumu ya siku ile kuu.
And we said, my brother, in this house of God,
Na tukasema, ndugu yangu, katika hii nyumba ya Baba
you need to find your state,
unafaa kutafuta na kupata enzi yako,
your estate,
enzi yako, mahala pako pa utawala,
your domain, which is like a place where you sit.
ambao ni kama mahala unapoketi.
Let me tell you now, Mzee Lumosi is not here.
Unaona kama leo sasa Mzee Lumosi hayupo.
As you all know, in this church, Lumosi doesn't sit there, doesn't sit there.
Na mnajua kanisa hii lote ya kwamba Lumosi akae kule ama kule, akiingia katika ile lango huja kuketi hapo,
If he comes at that door, I'm telling you, he's aiming at coming to sit here. But where is your domain?
maana hapo ndiyo enzi yake.
Where is your domain?
Wewe enzi yako iko wapi?
You can be in one class for 4 and 30 years.
Maana huko naweza kuwa kwa darasa moja kwa miaka 4 ama 3.
Because they count years, they don't move you. Now class 1 you are here, now class 2 you will move to another class.
Maana ni miaka inaenda, si darasa ati unatolewa hapa mwaka ukiisha unapelekwa mwingine.
No. And I stayed in one place for 4 and 30 years.
Na nilikaa mahali pale pamoja kwa miaka 4.
Maimu Abai, ulipokuwa uni, si ulikaa mara hiyo yote hiyo miaka ama ulikuwa mnauya uya? Mara pamoja. Now you in Redeemed Gospel Church, Bungoma.
Nani aliyeroga kanisa letu?
You don't know even where you sit next week. This is sad, children of God.
Hii inachukiza wapendwa.
And God got annoyed with the angels who did not keep their estate.
Na Mungu akasirishwa na wale malaika ambao hawakudumisha enzi yao.
And when God is annoyed with you, you cannot get gifts. You pray even for the infilling of the Holy Spirit.
Na Mungu pia ukasirika, na pia unakasirisha Roho Mtakatifu.
If you are a woman, you will even have a bald on your head because we are laying hands on you.
Ukiwa mwanamke wa aina hiyo, leo tunawekelea mikono.
Can you look around and see who has a woman who has a bald hair here?
Maybe it's because of prayers.
Kwa sababu ya maombi.
What are we praying for?
Unaombea nini?
You know what has happened to those angels who did not give their estate?
Unajua kile kilitendeka kwa malaika ambao hawakuweka enzi yao?
God reserved them.
Mungu aliwaondoa.
He removed them.
Aliwaondoa hapo.
And please, children of God, let me tell you.
Na watoto wa Mungu, acheni niwaambie.
You are withholding your blessings.
Unashikilia baraka zako.
Don't assume your work is supposed to be what it is.
Usidhanie tu kazi yako.
That the excuse you give, kazi ya people, let people, that people should understand you the way you are working.
Na unapeana tu visababu na unatarajia watu wakuelewe.
Some of us didn't want to believe that. I never told anybody.
Wengine hawakuamini hayo, sikuambia mtu.
But when I was told I was the chair in particular functions in ministry,
Lakini nilipoambiwa wewe ndio mwenyekiti katika kikao chochote,
I never gave any excuse.
Sijawahi peana visababu.
I knew the Lord who had chosen me will make me available.
Nilijua Mungu ambaye amenichagua atakuwa ananiwezesha
In health and in permission.
katika kupatikana na katika kuomba ruhusa.
And when I look back now, children of God, I see God. I'm telling you the truth.
Na katika hayo yote ninapoangalia ninaona Mungu.
And I'm praying that you also commit yourself that way to God and see Him in your future life.
Na ni ombi langu hata wewe ukajipeana hivyo kwa Mungu na ukamuone katika maisha yako.
Even in your own business, you will just find it joyful
Hata katika biashara yako utaipata ikiwa ya kupendeza, ikiwa umejitoa kupatikana pale.
for you to surrender and to be there. But if you have room in yourself to doubt as to whether it will work or not,
Lakini ikiwa wewe uko pale kukuwa na shaka kama itaendelea ama itaendelea,
you will live in the doubts of your heart.
utakaa katika hiyo shaka.
Because I know the purpose of God
Maana kuna lengo la kuzaliwa kwako,
is to maintain me in my estate,
na lengo ni kukaa katika enzi yako,
to maintain me in my habitation.
kuniweka katika mahala pangu siku zote.
You know, in Machakos, I even if I went to school, I came back.
Kule Machakos, hata nikienda nyumbani nilikuwa narudi.
But I moved in not more than three, I moved in not more than three houses for 23 years.
Kwa miaka hiyo 23.
I never moved to more than three houses.
Sikutembea kutoka nyumba moja kama tatu hivi.
And yet I was renting.
Nakumbuka nilikuwa ninakodisha.
When I came to Bungoma, I only rented one house and that was the end.
Nilipokuja Bungoma, nilikodisha nyumba moja tu na nikatosha.
Ever since I was employed,
Tangia niajiriwe,
I worked in only one station,
nilifanyia kazi kituo kimoja tu, Katumani Research.
Katumani Research Station. But go and see how many of those, they have been in Kibos, they have been in Muguga, they have been in Mtwapa, they have been in
Lakini angalia, kuna wengine ambao walikuwa wanatembelea vituo mingi, Machakos, Mtwapa, kila mahala.
Listen, children of God.
Sikizeni watoto wa Mungu.
You look at some things and you say, really, am I with the Lord or what is wrong with me?
Unatazama mambo mengine unajiuliza, je, niko na Mungu ama nini kinanitendekea?
The Lord say, I still remember that verse Mama taught. Acknowledge the Lord God.
Kuna maandiko inasema mradi tu ni Mungu.
In all, Mama, you can read for us again. Hiyo verse iko na utamu sana. Acknowledge.
Umtambue. Methali 3 ile mstari wa 5 na 6.
Soma tu ya 6, nataka hiyo ya 6 tu peke yake. Yeah. In all your ways, acknowledge.
Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
In all your ways,
Katika njia zako zote
acknowledge the Lord.
mtambue Bwana,
And he will also play his part.
naye pia atafanya sehemu yake.
And his part is now to direct you where you will do your sales.
Sehemu yake ni kukuongoza, kukuelekeza.
Where you will get your employment,
Mahala utapata ajira yako,
where you will get your husband or wife,
mahala utapata mume au mke wako,
where you will buy your land.
mahala utanunua shamba yako.
But now your way is going towards Malaba.
Lakini sasa njia yako inaelekea Malaba, siku ingine ni kule Webuye, siku ile ingine inaenda Mumias,
Another day is going to Webuye. Another time is going to Mumias. Another time is going to Chwele.
siku ile ingine inaenda kule Chwele.
The Lord is not directing your paths.
Mungu aelekezi njia zako.
Look back and see.
Tazama nyuma na uone.
Are you acknowledging God in all that you do?
Je, unamkiri kumtambua Mungu katika njia zako zote?
Acknowledging God is you coming here and confidently, confidently testifying about us, even in your homes, of what the Lord has done for you at your place of work, in your family.
Kumkiri Bwana ni kuja hapa na kwa ujasiri,
But now we are not even there to testify of what the Lord is doing.
na kwa ujasiri kushuhudia yale Bwana amekutendea kanisani, nyumbani, kazini, kila lakini mara nyingi hatupo.
Because it's not the Lord's doing, it's our own doing.
Maana sio yeye anakuongoza kufanya, wewe unafanya zako.
Now, we are going to a different phase after that, number 3.
Sasa tunaenda katika jambo lingine tofauti baada hilo tatu,
We are going to a state of honor when we have found this place in God.
na tunaenda mahala pa heshima tunapokuwa katika mahala ndani yake Mungu.
We have come to the house of God.
Tumekuja katika nyumba ya Mungu,
We have worshipped the Lord.
tumemwabudu Mungu,
We are in the estate that God, or in our domain,
tuko katika enzi ambayo Mungu ametuweka,
where we can see,
mahala ambapo tunaweza kuona, ambapo tunaweza ongea na Mungu, ambapo tunaweza msikia Mungu.
talk to God, and hear God. But then the question is,
Lakini swali ni,
in what state are we supposed to be when we are now in the presence of God?
je, tunafaa kuwa katika hali gani tunapokuja katika mahala ndani yake Mungu?
Oh my, let us give thanks to God. Father, in the name of Jesus, I'm declaring your words to my beloved brothers and sisters.
Tumuinulie Bwana. Bwana, katika jina la Yesu natangaza neno lako kwa wapendwa wangu,
Reveal it to them even as you judged me, Lord.
ifunue kwao hata tunapolinena.
The Lord my God and my Creator, you is here and you has been and who shall be.
Bwana Mungu wangu, muumba wangu, ambaye upo na ambaye utakuwa,
Thine is the kingdom and the glory.
utukufu, ufalme ni wako, katika jina la Yesu.
In Jesus' name. May God help me bring this to you
Na Mungu anisaidie na nilete hili kwako
concentrated.
ikiwa
You know, there are places you have had number one.
katika yale tumesikia. Nambari ya kwanza,
God telling the children of God,
Mungu akiambia wana wa Israeli,
remove your shoes.
toa viatu vyako.
Telling the children what?
Akiambia wana wa Israeli,
Remove your shoes.
toeni viatu vyenu.
When the Lord appeared to his servant Moses,
Wakati Mungu alijitokeza kwa mtumishi wake Musa,
he told Moses in the book of Exodus 3.
katika kitabu cha Kutoka kifungu cha 3
So when the Lord saw that he turned aside to look, God called to him from the midst of the bush and said, Moses, Moses. And he said, Here I am. Then he said, Do not draw near to this place. Take your sandals off your feet, for the place where you stand is holy ground.
verse
4 to 5 of Genesis 3.
Kutoka 3 mstari wa 4. Bwana alipoona ya kuwa Amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Mstari wa 5.
Oh.
Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Hey. Hey. Ura shakarabasinga. Karamoda baba shikuna masika. You know, I look at these shelves,
Unaona, ninatazama hapa mahala pa kuweka bidhaa,
and then you are coming at the place where you want to take your item.
na unakuja mahala pamewekwa bidhaa ile unataka.
The difference with these shelves of God is that God is there himself to release for you.
Tofauti na hii katika Bwana ni kwamba Mungu mwenyewe yuko pale aachilie kile unataka.
When you have reached at your rightful shelf,
Unapofika mahala pasawa pa bidhaa yako, wakati unataka kuchukua bidhaa yako, Mungu mwenyewe
when you want to take your item, the Lord himself is not limited like the men and women of this world.
si kama watu wa dunia hii,
He released it himself for you.
anaachilia yeye mwenyewe kwa ajili yako.
So God saw that when Moses turned back to see this bush that was burning and was not getting consumed.
Kwa hivyo Mungu alimuona Musa alipogeuka ili akaangalia hiki kijiti ambacho kina moto na hakichomeki.
There's so much revelation here, children of God. I don't know where to begin and where to end. First of all, of this bush that is burning and never ending.
Hiki kijiti ambacho kinachomeka na kiishi.
Let us set up, my children, a fire that burns and does not get consumed.
Wacha tukaweke hii moto ambayo inachoma lakini haiteketei.
Prayers without ceasing, my Beatrice,
Maombi pasipo kukoma.
my Mrs. Hesbon, my Mrs. Hesbon,
Mai mke wa Hesbon
my Mrs. Elijah.
na mai mke wa Elijah.
The things that will make people turn
Mambo ambayo yanafanya watu
is a bush that is burning. Dennis, my brother,
ni kijiti ambacho kinateketea
and doesn't get consumed.
na akimaliziki, akiishi.
Umesikia dada Florence?
Nasikia hayo.
Ikana mashantarabasika. A bush that is not getting consumed.
Kijiti ambacho hakiteketei.
A church that is always open
Kanisa ambalo kila saa limefunguliwa masaa yote.
24/7. Hata kama unasumbuka kuosha mama na mnafanya vizuri.
Amen.
Hii kama shakarabas. You have created a bush that is burning without Linet. Ni Linet.
Umetengeneza kijiti ambacho kinachomeka na kiteketei.
Ni Juliet.
Dada yetu Juliet,
You are creating a fire that is going to draw the Moseses of our.
unatengeneza moto ambao itafutia akina Musa.
Caroline, unasikia?
Dada yetu wasikia.
Usingizi kija, amka tu fanye kwa hivi tu. Hakuna mtu ataona umefanya makosa. Unajua injili iko na shida. Watu wanasikianga injili hiyo nyingine yenye fire, fire. Na ukitoka hapo ujaribu kukumbuka yenye uliambiwa ukumbuki.
Nakumbuka fire tu.
Sikia watoto wa Mungu. Hapa kuna kitu Mungu anajaribu kuweka ndani ya moyo wako. Na Biblia inasema ya kwamba inaingia kwa nini? Kwa nguvu. Na wenye nguvu
Watauteka.
Mfikie watoto wa Baba. Mungu akusaidie. Kama imekulemea, enda chukua super glue, weka hapa.
That we create, my brethren, a bush
Tunatengeneza kijiti
that does not get consumed.
ambacho hakiteketei.
A praise and worship
Sifa na ibada
that Moses will turn to.
ambao akina Musa watangeukia.
And when this bush that doesn't burn, doesn't get consumed, burns,
Na kijiti hiki ambacho hakiteketei
the Moses of our times turn.
ambao Musa wa siku zetu atangeuka,
Because it's a praise and worship. There is your presence in the praise and worship
maana kuna uwepo katika kusifu na kuabudu ambao hauishi,
that does not terminate. Ndio mimi nachukia wapendwa kuonekana na tena hujaonekana, unaonekana na tena hujaonekana. Wapendwa, ni kitu cha kuombea. Kama kuna kitu unatakana uombee ni hiyo ambayo itakuwezesha so that you are in your state, in your habitation.
ambayo itakuwezesha uwe katika enzi yako, uwe katika mahali pako, na inawezekana.
And it's possible. Let me tell you, children of God. See, you have not prayed.
Unaona uombi,
See, I've never seen somebody coming here to tell me, "Pastor,
sijaona mtu akija kuniambia, "Pastor, niombee."
pray for me." All that I hear,
Kile ninachosikia,
even I don't hear, I just see somebody is absent.
hata sisikiangi kitu, mtu ako hapa tu, lakini anakuwa yuko.
Until I ring, I ask, "Where are you?" Then I hear a lot of stories. But to hear somebody coming to tell, it doesn't start there, children of God.
Alafu nasikia
Some of it starts from the time you are in school and you are choosing your career.
na haijaanza hapa kanisani, ingine ilianza hata ukiwa shuleni, hata wakati ulikuwa unachagua taaluma.
When I went to look for a house, after I got a church where I was to belong,
Nilipopata kanisa ambao hapo ndipo nitakuwa,
I started looking for a way to move closer to the church.
nilikuwa natafuta njia hata ya kukaribia zaidi kwa ile kanisa.
I asked my wife here.
Uliza mke wake,
That's where we used to meet as the LCC of Bishop Paul Mutua.
hapo ndipo tulikuwa tunakutana kama
That's where we used to keep the instruments of the church.
na hapo pia ndio tulikuwa naweka vyombo vya kanisa.
May God bless you, children of God. Those who will think of coming closer.
Bwana nawabariki watoto wa Mungu.
And that's where we hosted servants of God who are coming to minister.
Na hapo ndipo tulikuwa tunashika ugeni watumishi wa Mungu hata walikuwa wanakuja kuhudumu,
Bishop Monde,
akina Bishop Monde,
Bishop Henry Mulandi.
akina Bishop Kurando,
Henry Mulandi.
Henry Mulandi,
And they are hearing, they always tune in. And many, many servants of God.
na watumishi wengi wa Mungu,
Bishop Kamau, Joseph Kamau.
Bishop Kamau, Joseph Kamau,
Great men of God whom you hear in this nation.
watumishi wa Mungu ambao mnashikia katika taifa hili,
Children of the Father,
watoto wa Baba,
you are letting your blessings go by.
mnaachilia baraka zenu zinaenda.
You have houses where you cannot welcome anybody.
Unakodisha nyumba mahali hata huwezi karibisha mtu,
It is yours and yours.
ni yako tu na wewe tu,
There's no room for God.
na hakuna nafasi ya Mungu.
Today, hear the voice of God.
Leo sikia sauti ya Mungu.
There's a place you can begin to serve God.
Kuna mahala unaweza anzisha kumtumikia Mungu.
Don't lose.
Usipoteze.
You have already lost so much.
Tayari umepoteza sana.
Please, children of God.
Tafadhali watoto wa Mungu.
So, in this place where there was a burning bush, didn't get consumed.
Kwa hivyo mahali hapa ambapo palikuwa kijiti ambacho hakiteketei,
Moses, when he saw, he turned back.
Musa alipoiona akageuka,
And when the Lord saw that he turned back, he called Moses, Moses.
amona amegeuka, akamuita Musa, Musa.
God knows you.
Mungu anakujua.
God knows you.
Mungu anakujua kwa jina.
Lina, Lina.
Lina, Lina.
Let me tell you, children of God,
Wacheni waambie watoto wa Mungu,
when I tell you God calls you,
ninapokuambia Mungu anakuita,
you don't understand what it means.
hauelewi inamaanisha nini.
You see, have you heard some people call your name and say,
Je, umeshaisikia watu wakiita jina lako?
ulisikiaje sali aliniita, kumbe ananijua kwa jina. There's some excitement.
Kunao msisimuko
Like now here, the president will come here and he says, Cephas Simiyu, you know how you feel so good.
kama vile ule tunatarajia atakuja hapa. Alafu nisikie naita Cephas Simiyu, unasikia vizuri ndani yako.
But let me tell you, children of God, when your maker who created you
Lakini wacheni niwaambie watoto wa Mungu, wakati muumba wako aliyekuumba
will call you by your name,
atakuita kwa jina lako,
Felix, Felix, my brother, my sister, the joy that you receive, my brother,
ndugu yangu, dada yangu, ile furaha unayopata ndugu yangu,
that's where those who seem they fall down and they hide their faces. And then they have nothing to say.
uimba na kufunika, hawana la kusema,
All that they say is, the Lord is God.
wanasema tu Jehova ni Mungu.
Ndugu Dennis, kuka, huyu kijana nasikia hata kuliko mtu yoyote. Kuka, wewe nasikia tu poa, si ndio kuka? Sikia tu toa baba. Please hear me today, and you will see these ones in your life.
Na utaona katika maisha yako siku moja
One day, you witness what I'm telling you.
kile ninachokuambia,
The time God will call you by name,
wakati Mungu atakuita kwa jina lako, ni utakumbuka kile nakwambia leo.
you will remember what I've told you. I'm your brother, I'm a servant of God, I'm telling you the truth.
Mimi ni ndugu yenu mtumishi wa Mungu, najua kile nasema.
He enabled me to test it,
Aliniruhusu nioje, na ninajua vile inaoja kwa njia kidogo tu.
and I know how it tests. In a little way, because I know it was not all. There is a glory of God
Utukufu wa Mungu
I've told you. Or you go to the TV and then they are announcing, then they say, here now, our brother, they describe your name, and then you know it is you.
andamana. Kama vile hapa kwa runinga waseme ndugu.
Hata kama usingizi ama njaa iko, itakwisha.
Amen.
I'm telling you the truth. Or just to Benjamin. No, no, na describe hiyo Benjamin mwenye alihubiri Redeemed Gospel Church. The first, I'm telling you, hata kama ulikuwa umekasirika,
Utafurahi.
and remove your shoes.
Natoa viatu vyako.
You know, he was going, he said, no. Remove your shoes.
Unakuja, toa viatu vyako.
Remove your shoes.
Toa viatu vyako.
For the ground on which you stand
Maana mahala nchi unayokanyanga ni takatifu.
is holy. Oh, mayamonga nwata ya mazika.
Mungu wangu.
Yakasabarabashika. You know, my brethren, I don't know how to explain this.
Sijui hata jinsi ya kueleza hii.
For the ground on which you stand
Kwa maana nchi ambapo umesimama ni nchi takatifu.
is holy. The ground on which you stand is holy.
Ile nchi ambao umesimama ni takatifu.
Blessed are you when you know there are places where you're supposed to remove your shoes.
Wewe umebarikiwa wakati unajua kuna mahali ambapo unafaa kutoa viatu vyako.
It makes a difference
Inaleta utofauti
between there
katikati ya pale na hapa.
and here. Blessed are you, children of God, when you know.
Kubarikiwa ni wewe mtoto wa Mungu wakati unajua haya.
You know, one thing, I want to tell you something.
Unajua jambo moja, na tena niwaambie jambo
Just an example for you to understand things.
kwa mfano tu ili ukaweze kuelewa.
A fly comes and falls in milk. A fly.
Oh, inzi anakuja alafu anatua mkononi mwako
Ni kwa maziwa.
kwa maziwa yako. Ai, anaingia.
There are people who just not drink that milk at all.
Kuna watu husikia vibaya hata wakunywe maziwa hata kidogo, wanaimwanga nje.
They pour it away. But there's somebody else, it comes.
Kuna wengine wakiona hata ikiwa imeingia
And they just look for a stick.
wanatafuta kakijiti
They remove it.
wanaitoa.
And the business goes as usual.
Biashara inaendelea kama kawaida, hakuna kuahirisha
Because of ignorance.
kwa sababu ya kutojua.
They think
Wanadhania
that uchafu, that is a fly.
ya kwamba ya uchafu ni ile inzi tu.
They forget that the dirt is so small that you cannot see.
Wanasahau ya kwamba uchafu ni kitu kidogo sana hata huwezi kuona.
Even if you remove this fly,
Hata ukitoa ule inzi,
but already your milk
lakini tayari ile maziwa
has a maggot.
imeingia hiyo mindundu ile. Ai, Mungu tusaidie.
Or you are eating your happy birthday cake
Ama unakula keki yako ya birthday,
and you see flies walking, you just come.
alafu unaona inzi ndio hao wamekuja, unawafukuza.
But there's somebody who will not eat it.
Lakini kuna mtu hataikula,
That's what I'm telling you.
lakini ni wachache.
Blessed are you when you know there is holy ground
Umebarikiwa wewe jua ya kwamba kuna mahala patakatifu
and there's any other ground.
na kuna mahala pengine tu.
Because people have done unexpected things at the altar of God.
Maana watu wamefanya mambo yasiyotarajiwa katika madhabahu ya Mungu.
Let me tell you something.
Wacheni niwaambie jambo.
I've come many times in this church.
Nimekuja mara nyingi katika kanisa hili,
Even was it on Wednesday with my wife here?
hata Jumatano nikiwa na mke wangu.
I just want to say the reason one. We came here, we were praying over something.
Tulikuja hapa, tulikuwa tunaomba juu ya jambo,
And God just told me the same thing.
na Bwana akaniambia, sikiza Simiyu,
And I pray that you understand this.
na ninaomba ukaelewe hivi.
I'm not telling you that you have another religion of removing shoes.
Sikwambii hii uwe na dini nyingine ya kutoa viatu.
I'm preaching with my shoes. I'm preaching in my shoes.
Mimi nahubiri nikiwa na viatu vyangu.
But there are times there's a place in God.
Lakini kuna wakati, kuna mahala katika Mungu, ndugu yangu, dada yangu,
My brother, my sister, where is like God tells you, now I'm here, Cephas, how are you coming to me?
Mungu ambaye anakuita na kuambia, ndugu yangu Cephas, unakuja
How are you presenting that need to me?
unawakilisha hili jambo namna gani kwangu?
And children of God, you see God like he is physically with you.
Na unaona Mungu ni kama ako wewe uso kwa uso.
So I told my wife, here, let us remove our shoes.
Ni kwa nini?
It was just here.
Na wakati huo ndio natoa viatu hata hapa.
I said, let us remove our shoes. There have even things are presented to God.
Kuna mambo hata mengine nimepea Mungu, ninatoa viatu, naenda napiga magoti,
I remove my shoes. I go to kneel. Then God tells me, what is this in front of you? And in myself, I hear, this is a tablet. I hear, put it aside. And this is a phone. I put it aside. And then this is my key. I put it aside. Then I remain where I am.
alafu nabaki vile nilivyo.
And I tell God, now on this issue, I'm asking you this and that. And I see that thing like it is going straight.
Namwambia katika mambo haya nakuulizia hili na hili.
It's going right where it's supposed to go.
Na naenda mahala pasawa ambapo anafaa kwenda.
Then I hear it's like, now you have presented it.
Alafu ananiambia sasa umewakilisha.
Have you ever heard like that such a time?
Je, umeshaisikia hivyo?
Where God tells you, my daughter, my son,
Mahala Mungu anakuambia, dada yangu na mwanangu,
do not come closer.
usije karibu
The ground you stand on, the God you are coming to, is a holy God.
mahala unakanyanga. Mungu ambaye unamkujia ni Mungu mtakatifu.
Remove your shoes.
Toa viatu vyako.
And what is this in front of you?
Na ni nini iko mbele yako?
My phone.
Simu yangu unaweka kando.
Put it aside. Your phone cannot come between me and you.
Simu yako haiwezi kuja katikati yangu na mimi.
And what is this again before you?
Ni nini ingine uko nayo?
It is my key.
Ni funguo zangu.
To move that key between me and you.
Toa hizo funguo ziko katikati yangu na mimi.
Now you have removed them.
Na wakati umezitoa, niambie kile ulikuwa unataka kusema.
Tell me what you wanted to say. Then he says, my son, my daughter, now you have said it.
Alafu anasema, mwanangu, dada yangu, sasa umesema.
May God, my brethren, put you in that fellowship.
Na Mungu, dada yangu, ndugu yangu, akuweke katika hiyo ushirika.
Mama Ann, let the Lord God give you that opportunity.
Mungu na akupe hiyo nafasi.
Mzee Protas, kwa miaka hii baba, uonje hiyo utamu.
Ndugu yangu.
Unakuwa kijana tena.
Amen.
Please be careful to hear God tell you this.
Tafadhali kuwa makinifu usikie kile Mungu anakuambia.
Kule tuko na kiri, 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 kiri. It's like you are not talking to God.
Wakati una simu analia ni kama
And you feel you have been praying. You have gone to pray.
umekuja kuomba,
And some of us, just before we get our climax and the answer from God, you have remembered something. You don't understand.
na wakati uko karibu akatukufikia kilele na Mungu, unakumbuka sijafanya jambo fulani,
Is the devil telling you, "What are you doing here? What are you doing here?"
na Mungu anakuambia unafanya nini hapa?
So you hear the voice of the devil. Then you remember, if you are in your house, maziwa yanamwagika kwa moto.
Unasikia sauti ya shetani, unatoka pale,
You will not come back and be at the same climax.
kirudi tena utafikia kile kilele tena.
Wangapi wa mama mmechemsha maziwa na mnawacha maombi mnakimbia kwa moto? Hata unateleza. Boom. Na uniambi naangukanga peke yako pole pole. Maiko haya. Sikia watoto wa Baba, Mungu aliye juu mbinguni, mjue how you present yourself to God.
Ujue vile mnavyojiwasilisha mbele ya Mungu.
And you hear God tell you, "My son, my daughter."
Na unasikia Mungu akiambia mwanangu, dada yangu.
Ukienda kwa president unasimama hivi, unashinda unasimama hivi. Sasa unaona kama hata Mungu alifanya makosa kukupatia mikono kwa sababu hujui tena. Ukitoka hapo hujui sasa utembee hivi. Unashindwa sasa watu utembee namna gani? But in the presence of God who created you, you have not you have not kuja kukaa nisalimu kukaa.
Lakini katika uwepo wa Mungu aliyekuumba
Hii ni rafiki yangu, nisalimu. Unataka kuja tu kukaa. You have no regard for God.
hauna kule kumwogopa Mungu.
Children of the Father, God in heaven is your
Mungu akiwa juu mbinguni anaangalia.
There's nothing like him. Hakuna, hakuna. Ukienda kwake, anasema worship him as God. When they knew God, they did not worship him.
Umwabudu kama Mungu. Wakati walijua Mungu hawakumwabudu yeye.
How are we worshiping God?
Je, unamwabudu Mungu aje?
Okay. Are we worshiping God as God?
Je, unamwabudu Mungu kama Mungu?
Unajua nasikia hiyo confirmation kutoka kwa Baba. Nasikia. Nasikia. Worship God as God.
Mwabudu Mungu kama Mungu.
Otherwise, our prayers are hitting and coming back to us.
Kasivyo mambo yako yanazuiliwa na inakurudia,
So that there's no joy in the things of God.
na hakuna ile mtiririko na kufurahia.
There's no joy in the things of God. Unasoma andiko yanakugonga tu yanakurudia. Tena unawachana na hiyo Biblia. Unajaribu kuhubiria watu, ni wewe tu ulihubiri. Hakuna parking ya Mungu. You don't know when God left you.
Haujui Mungu alikuacha.
Musa ndiye alisema, Baba,
Musa ndiye alisema hivi.
kama huendi na sisi tusitotoe hapa. Kwa nini umeenda peke yako katika maisha? Mpaka umeingia kwa dhambi. Mpaka umetubu, umezidi kuwa ni mtu wa kutubu mpaka it's like you feel human beings are born to sin. Children of God, hear the word of God.
Watoto wa Mungu, sikieni neno lake.
Hear the word of God.
Sikieni neno la Mungu.
Hiyo ni moja tu kati ya now that you are in the presence of God,
Sasa vile uko katika uwepo wa Mungu,
the state of honoring God,
ile hali ya kumheshimu Mungu,
remove your shoes.
toa viatu vyako.
Remove that tablet of yours.
Toa. Toa hiyo kitu yako.
Have your milk boil fast. Put it aside. Maziwa yako ichemuke, weka kando.
Chemusha alafu iweke kando.
You cannot go to God a double-minded person. You cannot go to God a double-minded person.
Hauwezi enda kwa Mungu ukiwa mtu wa nia mbili.
Go to God
Mungu atakusikia.
when you are prepared for him.
Mungu atakusikia ukiwa umejiandaa kwa ajili yake.
Let me not waste too much time on that one. It's too long, children of God.
Wacha tusichukue muda mwingi hapa
But perhaps that one would summarize many things.
ili kujumulisha mambo mengi.
In Joshua 5:15, it says this way.
Katika Joshua 5 mstari wa 15 inasema hivi,
Just to put an emphasis on the same.
kuzisisitizia ile tu.
Joshua 5:15.
Mstari wa 15, Joshua kifungu cha 5.
Oh, how many times, children of God, you have walked on holy ground. It's like somebody going to the president na unatembea tu hata unakanyaka, unamkanyaka yeye mwenyewe.
Kama mtu akienda kwa mfalme na anatembea
But where were you going? You could not see me. Emmanuel anakuuliza, Emmanuel, hukuniona hata? Hukuniona. Mpaka Mungu ndiye anatokeanga watu. Mungu aliyekuomba. He is non-existence in your life.
yumo katika maisha yako.
Mpaka Mungu huyu anapita anaenda wapi? Mbona atatembea hiyo? You see, when you go to some denominations,
Unajua ukienda baadhi ya madhehebu
those who have been given worldly understanding,
ambao wamepewa kuelewa tu kwa dunia, wanakuja mbele ya madhabahu wanafanya hivyo.
they come here, then they go. Let me tell you, they also don't know where God is.
Wacheni waambie hata wao hawajui,
Me, I don't do it. I don't do it. Because they do the wrong thing.
maana wanafanya kitu cha makosa.
They look at the physical. They look at the physical.
Wanaangalia yale ya asili.
When we were singing here,
Tulipokuwa tukiimba hapa
ati tuimbe Kiluhya ama nini, Afrika. Mnaimba hiyo wimbo namna gani? Imba msikie.
in African way.
African way. Mimi nikajiuliza, does God want us to sing in the African way?
Je, Mungu anataka tuimbe Kiafrika?
Mimi nilikuwa naimba in the Holy Spirit way. I'm telling you the truth.
Mimi nilikuwa naimba katika roho.
I don't want to sing something which does not come from my heart, which God has not ordained.
Sitaki kuimba kitu ambacho kitoka katika moyo wangu.
Brother Meshach, si leo tuimbishe vizuri. Let us sing in the Holy Spirit way.
Tuimbe katika aina ya Roho Mtakatifu.
We get songs from people, but you give a second thought to it.
Tunapata nyimbo kutoka kwa watu.
To what will please God?
Ni ipi itampendeza Mungu?
He says, them that worship God must worship God in spirit and truth.
Je, ni kumwabudu? Kumwabudu Mungu katika roho na katika kweli.
And therefore I know what will please God.
Na mimi najua kile kitakachompendeza Mungu.
It's not that I'm singing like an African,
Si ya kwamba naimba kama Mwafrika,
but that I'm singing to God in spirit and truth.
lakini namwimbia Mungu katika roho.
So most of the songs we sing, it's not the only one.
Kwa hivyo baadhi ya nyimbo ambayo tunaimba,
I could tell you several of them. I don't sing the same way people sing.
naweza waambia baadhi yao siimbi vile wengine wanaimba.
And you know where we have reached these days? Who was singing here?
Nani alikuwa anaimba hapa?
And I saw the way the servant of God was leading us. Nikasema, Baba, ndio hii.
Nikasema Mungu ndio hii.
Let God lead me one day to tell you what it is like. Right now, I don't have time to go into that one.
Lakini hakuna muda wa kuingia ndani ya hiyo.
But in all your ways, do what? Acknowledge the Lord.
Lakini nafaa katika njia zetu zote tumkiri Mungu.
So let's read that Joshua, and then we finish on that one. Remove your shoes.
Kwa hivyo acha tusome hii katika Joshua 5 mstari wa 15.
Then the commander of the Lord's army said to Joshua, take your sandals off your foot, for the place where you stand is holy. And Joshua did so.
Huyo amri wa jeshi la Bwana akamwambia Yoshua, vua viatu vyako miguuni mwako, kwa kuwa mahala hapa usimamapo ni patakatifu.
May we stand.
Yoshua akafanya hivyo. Tusimame miguuni mwetu.
You are my brothers and sisters,
Nyinyi ni ndugu zangu na dada zangu,
saints of God.
watakatifu wa Mungu.
Think carefully about what we have shared together, people of God.
Fikiria kwa makini sana kile ambacho tunashiriki,
And may God help you, my beloved brothers and sisters,
na Mungu awasaidie ndugu zangu, dada zangu,
to realize what God has spoken to us.
tutambue yale Mungu ananena nasi.
And actually, there are times in our lives
Na kuna wakati katika maisha yetu
when we should have
ambao tunafaa kuwa na
honored God in our approach,
mheshimu Mungu katika kupandisha cheo kwetu, katika kujitoa kwetu kwake.
in our commitment to Him. Many of us, we have failed to receive from God
Maneno ya bure hivyo tu tumekosea kupata kutoka kwa Mungu,
because we pray amiss,
maana tunaomba kimakosa
not recognizing God as God.
pasipo kumtambua Mungu kama Mungu.
Apart from going to spend, let me say, prayers of our selfishness,
Kando na kuenda kutumia muda mwingi katika maombi tu ya kujitakia wenyewe,
but we have gone to the holy places of God
lakini pia tumeenda katika mahala patakatifu pa Mungu katika njia isiyostahili.
in unworthy manner. Some of us late in the house of God.
Baadhi yetu tukiwa tumechelewa katika nyumba ya Mungu.
Somebody has told you, come to my house at 1.
Baadhi yenu mmeshaniambia kuja kwa nyumba yangu saa 7.
And you know for sure they are telling you, we shall have lunch together apart from the meeting we are going to have.
Kwa njia hiyo naelewa anamaanisha tutakula chakula cha mchana pamoja kando na yale tutakuwa nazungumzia.
And your guest goes to prepare lunch for you.
Na unaenda kuandalia lunch kwa ajili yako,
And you show up at 5.
alafu wewe unatokea saa 11.
This is what we are doing to the house of God.
Na hivi ndivyo tunafanya katika nyumba ya Mungu.
I am your brother.
Mimi ni ndugu yenu,
I'm telling you the word of God.
nawaambia neno la Mungu.
Where God will honor your prayer and your supplication,
Tumeheshimu maombi yenu na kujitoa kwenu, na atakubariki.
and He will bless you. So God
Kwa hivyo Mungu
looks at you the moment you do you have an agreement with God, the way you serve Him in times of time, in terms of time,
anakuangalia kati mko na maafikiano katika masuala ya masaa,
and you are being present all the time.
na katika hali ya kuwa wa kupatikana kila wakati,
That maintenance of your estate,
ile hali ya kudumisha enzi yako,
your habitation,
mahala pako pa kukaa.
Does it bother you?
Je, hii inakusumbua?
You make an agreement with God today.
Mlifanya ahadi na Mungu leo,
You may have gone your own way
labda umeenda njia yako
many times back. Many times back.
na
Many times back.
mara nyingi hapo baadaye,
But today you say, my brother Cephas,
lakini leo kama mimi ndugu yenu Cephas,
God, He has made me understand where I go wrong.
Mungu unisikia na unisamehe kule nimeenda makosa.
I've lived this world like I don't have God.
Nimeishi dunia hii ni kama sina Mungu.
I fought the battles with my own bare hands. Nimepigana vita na mikono yangu mitupu.
Amen.
I've been overcome.
Nimeshindwa.
I've been defeated.
Nimekuwa nimeshindwa.
I've been taken for a ride.
Nimechukuliwa tu kwa mzaha.
I have no resistance.
Sina upinzani.
But now, oh Lord,
Lakini sasa e Bwana,
I submit to you.
najiweka kwako.
Can you do it differently from today?
Je, naweza ifanya kitofauti kutoka leo?
And sure the Lord will bless you and all that you have.
Na kwa hakika Mungu atakubariki na kile chote uko nacho.
And may the Lord construct a wall of protection around you.
Na Mungu akujengee enzi, ulinzi kwa chochote ulicho nacho.
Akujengee ua ukuzunguke.
Akujengee ua kuzunguka.
And all that you have.
Na chochote ulicho nacho.
And you will see a prosperity you have never seen in your life.
Na utaona ufanisi ambao hujawahi ona.
And the joy of God calling you by name.
Na furaha ya Mungu akikuita kwa jina lako.
Remember when he tells his servants, "I knew you by name.
Kumbuka akiambia mtumishi wake, "Ninakujua kwa jina lako, hata kabla sijakuumba nilikujua."
Before I formed you, I knew you." You have never gone into the depth of the glory of God that covers that knowledge of his people.
Amen.
Haujawahi kufikia ufahamu ya utukufu wa namna huo wakati Mungu anakujua kwa namna hiyo.
Amen.
May it be your portion, children of God, either by dream or vision,
Na iwe sehemu yako kwa ndoto ama kwa maono,
it will change your life.
na itabadilisha maisha yako.
Because time is gone,
Kwa sababu muda umeenda,
let us pray.
wacha tuombe.
Father, we honor you and we submit to you in Jesus' name.
Baba, tukuheshimu na tunajiachilia kwako kwa jina la Yesu.
Praise and worship, karibu.
Kikundi cha sifa njoo.
Sisi tunapoenda kujitayarisha kwa ajili ya meza ya Bwana.
Amen.
Karibu.